Na hatujaposti shemeji ana mimba. Na hata Kajala mwenyewe hajaposti kama ana mimba. Harmonize mwenyewe hajaposti kama ana mimba. Yaani Harmonize ndio mhusika mkuu wa Kajala. Sasa yule mpumbavu mwijaku DC kakaa kaandika insta story yake kwamba Bimdashi kaenda kutoa mimba. Alafu baadaye anaomba samani. Sasa naomba samani ya nini? Mimba unatoa mkononi? Si ndio? Mimba unatoa mikononi babu? Au mimba ndo unajazwa damu kwanza au maji ndo unazaa, si ndio?
Kwa mara nyingine tena unakutana na manager Dingano Konde. Unajua, katika vitu ambavyo vimekuwa vinazungumzwa sana takriban siku hizi tatu ni swala la Harmonize na Kajala kusemekana kwamba kwa sasa hivi hawako pamoja kwenye mahusiano ya kimapenzi, na watu wameenda mbali zaidi na kusema kwamba Kajala alikuwa na ujauzito wa Harmonize na ujauzito huo umetoka. Ninaye manager Dingano Konde ana vitu vingi sana ambavyo anavifahamu kuhusiana na ishu nzima vile ambavyo ipo kama ambavyo inasemwa. Manager Dingano, mambo vipi?
Kama Harmonize.
Kama Harmonize.
Niambie mzee baba.
Fresh, mambo anaenda?
Yote.
Mnaona ni wiki moja tu tumetoka kupiga story ya kutoka kwa Anjella Konde Gang. Leo tunarudi kukuuliza ishu nyingine tena kuhusiana na Harmonize na Kajala, haya yanayoongelewa sasa hivi huko mitandaoni.
Yapi hayo?
Harmonize na Kajala,
Wamefanyaje tena?
bimdada unaambiwa kakasirika huko kaenda kutoa mimba ambayo Harmonize ndio alikuwa mwenye mimba hiyo.
Haina ukweli hiyo. Hii haina ukweli. Ila kwa sababu sasa hivi kila kitu Harmonize lazima watu wafikirie kweli. Si unajua? Sasa hivi kila kitu kinatembea kwa sababu ya Harmonize. Kwa hiyo utasema sasa hivi mimba, ametoa mimba. Baadaye utasema anavuta banke, utasema anavuta sigara. Mara Anjella. Sasa hivi Anjella yapo, imekuja ya mimba, si ndio? Wanatapata hapa haina ukweli ndani yake.
Inasemekana babi mdada katoa ujauzito baada ya kuona Harmonize haeleweki.
Yaani kwa nini Kajala atoe ujauzito? Kwa kipi yani? Wakati Kajala mwenyewe ana ndoto za kumzalia Harmonize. Yaani Kajala ndo ana ndoto za kumzalia Harmonize. Sasa kama alikuwa na mimba kwa nini atoe? Alafu Kajala hakwenda hospitali kwa sababu ya mimba. Kajala alikwenda hospitali kwa sababu ya afya tu. Na binadamu vitu kama vile ni vya kawaida. Rais mwenyewe anaumwa. Au sio bana? Governor mwenyewe anaumwa. Sasa Kajala ni nani? Sema Kajala kwa sababu amekaa ubavuni mwa lebo kubwa Afrika Mashariki na Kati na Magharibi. Kwa hiyo lazima aongelewe kwenye kila kitu. Yeah. Kwa ataongelewa mimba, ataongelewa nini, ataongelewa nini, ataongelewa nini. Iko hivyo. Kwa hiyo lazima upate kula uende mjini, lazima umuongelee Harmonize na Kajala. Tofauti na hapo huwezi kumuongelea Zuchu na Diamond hata siku moja. Iko kitu ambacho hakipo kwa sababu hamna kitu upande wa pili. Yeah, kume down kidogo yani. Yes.
Kuna mtoto mwenyewe wa Kajala na inasemekana ukatoa siri hiyo kwamba mama yake alikuwa na ujauzito Harmonize na alikuwa anaonekana na alikuwa anamuona akitumia vitu vya vichungu chungu vichachu vichachu vile kuchachua ile mradi mambo fulani, unajua kwa kina mama akiwa na ujauzito. Mtoto inasemekana alitoa siri hiyo kwa baadhi ya watu kwamba mama yake ameenda kutoa ujauzito wa Harmonize.
Mimi nahisi walikaa kucheza na akili za mashabiki tu, lakini sidhani kama kuna kitu hicho na sidhani kama kuna ukweli ndani yake.
Kucheza na mashabiki kivipi?
Ya, kwani Paula kila siku anapokaa kwenye mitandao anaongea nini? Au sio bana? Kwani mara mwisho sasa ameongea hapa na mama yake live, au sio bana? Yale maneno ambayo alikuwa anazungumza mtu na mama yake, wewe uliyasikia? Si uliyasikia bana? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, au sio bana? Watu wamedai kwamba Paula no, Kajala akatoa mimba. Sasa unafikiri Paula atawaambia nini? Wabongo ukiwajaza ujinga basi mpelekee ujinga. Au sio bana? Ukweli si hatuhitaji. Umeelewa? Lakini pale Konde Gang shemeji yetu hajatoa mimba na hatarajii kutoa mimba kama ipo. Sawa? Kwa sababu mimi nasikia tu mimba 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 mimba. Wao walimpima. Sisi wahusika wenyewe hatujakaa tukasema shemeji ana mimba na hatujaposti shemeji ana mimba. Na hata Kajala mwenyewe hajaposti kama ana mimba. Harmonize mwenyewe hajaposti kama ana mimba. Yaani Harmonize ndio mhusika mkuu wa Kajala. Sasa yule mpumbavu mwijaku DC kakaa kaandika insta story yake kwamba Bimdashi kaenda kutoa mimba. Alafu baadaye anaomba samani. Sasa naomba samani ya nini? Mimba unatoa mkononi? Si ndio? Mimba unatoa mikononi babu? Au mimba ndo unajazwa damu kwanza au maji ndo unazaa, si ndio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo havipo.
Eti kaogopa kupata damu ya Kimakonde, damu ya Harmonize.
No, Kajala na ndoto ya kuzaa na Harmonize. Hiyo iko wazi. Au sio bwana? Sasa unafikiri Kajala kwa mlula aende wapi? Eti mama mtu pale aende wapi?
Pale alipofika ndo mwisho wa reli. Umeelewa sijui? Yaani pale tena hamna. Kwa hiyo watu waongea mengi, wameachana, sijui nini, wenzao wako Zanzibar na kulabata, leo wako hotelini, mara wako huku, mara wako huku, mara wako huku. Sometimes unajua bana Harmonize ndio kila kitu. Anaambia mama siku mbili tusende gym tuangalie kwanza upande wa pili kinataka kuzungumzika nini. Au sio bana? Yaani kuna vitu huaga mtoto anavicheza na akili ya upande wa pili, kwa sababu siaona akili wao wanalopoka lopoka, tumeona mbaya na ajali. Sasa Mwijaku anakaa anachukua simu yake anaenda Insta story anaandika eti mama ameenda kutoa mimba. Si mbona mkewe atuzungumzi? Au sio bana? Au tumwage mchele na mkewe? Tunayajua sisi au tunayafahamu? Au tunayafahamu ya kwake yeye kama yeye ambaye ameshayafanya Mwijaku. Tukasema tuweke kwenye media hapa, nani anaweza kapita hivi?
Kafanya nini kule?
Eh? Siwezi kudisi iko kitu, lakini yani yeye namuonya, sawa bana, aache kuingilia mahusiano ya watu. Wewe kama umeshatimuliwa Konde Gang, umeshablokiwa, fanya mambo yako. Katakata viuno pale Clouds. Au sio bana? Sisi hatuna time na wewe. Umeelewa? Uwezi kukaa kila siku wewe unamzungumzia Kajala, kila siku wewe unamzungumzia Kajala, kila siku wewe unamzungumzia Kajala. Mbona umzungumzii mkeo? Mbona hujizungumzii mwenyewe? Acha unafiki bro. Wewe mtu mzima, kwanza mwanaume anakuwa na nyonyo. Wewe mwanaume una nyonyo mpaka ume. Sasa wewe mwanaume gani? Si ndio yale ambayo tunaongea kila siku? Au sio bana? Wewe mwanaume unakuwa na nyonyo. Yaani chuchu ndio nyonyo unakuwa nayo, lakini rafiki yangu vitu vimeanguka niva juzi juzi kaachana ukweli hapa. Au sio bana? Kwambia wana maziwa mpaka humu. Ndio maana wanaongeongea vitu ambavyo havieleweki. Kila siku unazungumzia maisha ya watu. Unazungumzia maisha ya watu. Wewe zungumzia mziki wa Harmonize. Sawa bana? Ponda mziki wa Harmonize, sifia mziki wa Harmonize. Usiguse maisha ya mtu binafsi. Hiyo kitu haipo.
Yako na manyonyo.
Wewe waone, avue t-shirt yule kama aende pale gym avue. Juzi sasa jifana anapiga piga. Sisi tukutane, avue ile jezi ya Simba.
Eti Konde Gang sasa hivi mna hasira kweli kweli.
Sisi tuna hasira kweli ya game kuandika mziki mzuri, na ndio maana albamu imepita, ndio asili yetu sisi. Ndio maana tulishaongea kwamba si kila kitu tumemaliza wapi? Studio.
Mambo hayaendi, ndio maana hasira imekuwa kubwa.
Kila kitu tumemaliza studio. Angalia babu ile albamu inavyopita. Au sio bana? Haina mangendembwe mangendembwe. Leo hii wapumbavu wale upande wa pili wanaungana tena. Rayvanny hana akili. Na kweli yule Rayvanny ndo zero zero, yani ni pua, hana hata akili. Na ndio maana Paula alimwacha.
Okay.
Alijua hana akili huyu mwanaume. Sawa? Hana akili. Wewe kama umeshajitoa upande ule, kwa hiyo unakuwa na shobo tena. Yaani sasa hivi wanaungana wote. Au sio bana? Yaani wanaungana Wasafi na huyu mpuzi wao waliotoka sasa hivi watamchukua Dima Voko. Wamrudishe tena ili mradi tu wamuone nani? Harmonize. Hawawezi kuishusha ile lebo. Bado sana.
Wanakuambia baada ya Kajala kuangalia mtoto wake Paula ni mtoto mzuri, kazaa na mtu ambaye babake ana asili ya uzungu, akafikiria mtoto wa Harmonize huyu atakuwaje? Harmonize mwenyewe yuko vile. Bwana tokea mtoto hapa haeleweki hapa.
Kwani Paula mzungu?
Akaenda kuichomoa.
Paula mzungu?
Babake amechanganyia na uzungu kidogo.
Sawa, baba yake mzungu P-Funk Majani, sawa. Paula mzungu?
Lakini bila Paula wakimwangalia mzuri mzuri yule akaona damu ya Harmonize hapa itaharibu huko.
Tupo kwenye ushombe shombe, sawa bana. P-Funk yule pale Majani ni mzungu. Wewe unavodai. Wewe usina maana P-Funk mzungu kwa unavyoona wewe. Sawa.
Akachanganya wazazi
Na subiri basi. Wewe unamjua mzungu bana? Hao wazungu chwala hawa, uzungu bongo, uzungu Afrika Mashariki. Wazungu si wanaeleweka?
Half
Wewe bana, wewe vipi bana? Mzungu atakuwa yule. Yule mzungu yule. Yule chotara tu.
Kaenda kuichomoa ya Harmonize kaona
Umeelewa? Sio kama angekuwa mzungu basi na Paula angekuwa mzungu. Mbona Paula yupo kama mtoto wa Kimakonde tu? Paula yupo kama Zuu tu. Au sio bana? Rangi ni ile pale vile vile ndio vile, au sio bana? Angekuwa mzungu rafiki yangu nywele zake angekuwa na shida ya kusukasuka kila siku. Sio unawachia ule nywele kama unavyoona kufi pale nywele unavyomwaga mwagika mwagika hivi. Au sio bana? Wewe unamjua mzungu wewe?
kaona damu ya Harmonize itachafua ukoo wake.
Sasa ndugu yangu kuna utajiri kinachafua nini? Harmonize tajiri ana hela. Sawa bana. Ndio maana kanunua range mbili kampa mama. Mama kwa nini natoe mimba? Atoe mimba aone. Mwenyewe sijui. Pale itoki mimba na Kajala mwenyewe ndo ana ndoto za kumzalia Harmonize watoto watatu. Kwa taarifa yako, kwa sababu mtoto wenyewe ni mmoja mpaka sasa hivi, umri umeshaenda ule.
Sasa
Anataka kumzalia Harmonize, maisha yaendelee. Wewe unajua swala hilo?
inasemekana sasa Kajala kafuata hela pale, hajafuata kuzaa, ndio maana kaenda kuitoa.
Sasa wewe unataka aende kwa Kajala alale na njaa?
Ndio maana kaenda kuitoa.
Uwezi kuwa na mwanamke usimpe hela, hata ingekuwa wewe hapo sasa hivi kama na demu wako kama umpe hela anakupigia babu. Umeelewa sijui?
Sasa ndio hapo nakwambia kwamba hajafuata kuzaa pale, kafuata hela.
Nimekuambia hivi, au sio bana? Kajala karudi kwa Harmonize ni kwa sababu ya mapenzi. Sawa bana? Mapenzi. Sawa. Na Kajala amekuwa na Harmonize, Harmonize ana nini? Au sio? Kwa sababu unajua sasa hivi mafans lazima waelewe. Kajala alikuwa na Harmonize. Harmonize kipindi hicho ana nini? Umeelewa sijui? Ana nini? Mpaka mara mwisho skendo au story zinazohitajika kwamba mpaka mara mwisho Harmonize sasa alikuwa anaondoka kwa Kajala na kufuta kwa Kajala. Si ndio? Alikuwa na nini Kajala kipindi hicho? Nani Harmonize?
Kwa hiyo haya mafanikio ndio sema yeye amefuata hela. Kama amefuata hela kwa mpenzi wake, amefuata ndinga ni kwa mpenzi wake, amefuata mapenzi ni kwa mpenzi wake. Sisi hatutakiwi kudisi mahusiano. Tunatakiwa tudisi mziki wa Konde Gang, tunatakiwa tudisi albamu. Unajua hapa nilichokiona hapa, ujanja ujanja mwingi unafanyika ile albamu kurudisha nyuma. Albamu ina wiki mbili, hii wiki ya tatu. Bado sana. Umeelewa? Naona kuna vitu vingi vinafanyika na waandishi wa habari uchwara uchwara wanajaribu kufanya vitu vingi vya ajabu ajabu kuipoteza hii ngoma au kuipoteza albamu. Sawa bana? Kajala hajatoa mimba na albamu itaendelea kupita. Sawa? Sasa hivi wameacha Zuchu. Sasa hivi tuone mambo ya Angela. Mpeni hela yake, mfanyeni hivi, mfanyeni hivi, mfanyeni hivi. Haya timu. Au sio bana? Kimya sasa hivi. Mwenyewe sijui. Wanakuja na Kajala ana mimba. Ametoa mimba. Itakaa kimya sasa hivi. Sawa bana? Kuna chuma tunakitoa siku mbili hizi. Mjomba Mchumali yuko jikoni.
Wasanii wame
Mjomba Mchumali anakuambia hivi, akisikia maneno mengi akili yake ikivurugwa, anaingia studio. Anapika chuma chake, yani yeye hasira zake anazimalizia studio. Akishatoka studio, mtajuana nyinyi kwa machawa feki.
juzi kaonekana yuko Zanzibar hotelini peke yake, akiwa kwenye picha tunaanza mbona ana stress hivi, Harmonize anawaza nini, ana stress. Tu watu wamezoea kumuona kwenye mapicha kama huyu yuko na Kajala, lakini yuko mwenyewe stress.
Harmonize alikuwa Zanzibar na Konde Gang yote. Familia mzima ilikuwa kule. Umeelewa?
Mbona Kajala hajaonekana?
Walikuwa wote. Unaona sasa. Unajua nyinyi mnataka kutufanisha sisi kama Mwambinyo na Zuchu kwamba kila sehemu anaenda wapo. Au sio bana? Sio watu wazima bana. Kajala na biashara zake. Kajala ana makampuni ambayo anafanya nayo kazi. Kajala ana shughuli kibao za kufanya. Au sio bana? Kajala sisi tunamka naye asubuhi, tunaenda naye gym. Muda ofisi, kama anaenda ofisini anaenda ofisini na sisi tunaenda ofisini. Sawa bana? Kwa hiyo nataka Kajala kila sehemu nitakienda basi na Kajala na Harmonize na Kajala wepo hapo hapo, si ndio? Iko kitu hakipo. Wale sio malaika kwa sababu muda wote wanapaa pamoja. Unaelewa? Kwa hiyo kule ameenda na familia mzima na Kajala alikuwepo kule kule. Sawa? Ila kwa sababu kidogo tu kiafya Kajala kidogo alikuwa na malaria. Ikabidi awekwe sehemu ya ulinzi kidogo ya afya, au sio bana? Walivyoona zile picha, kwani zile picha kazificha. Sisi wenyewe sisi tumezichukua. Tumezipost, watu wamechukua, wamezikatakata, wamezichanganya, wameanza kuzungumzia Kajala atoa mimba Harmonize. Au sio bana, wameachana. Waangalie sasa leo. Mtoto mpya afu kapendeza yani. Alipotoka hospitali kapendeza kwa mng'afu, yuko na bibi wake wanagonga cheers. Au sio? Sisi tunacheza na akili za upande wa pili. Au sio bana? Wao wakiongea hivi, sisi tunafanya hivi. Wakiongea hivi kesho na kesho, yani wakiongea hivi kesho na kesho kutwa tunamweka hadharani demo wa Ibra. Shughuli na kwa Ibra. Tukiona kwa Ibra kimepoa, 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 tunakuja kwa Harmonize. Kwa sababu Harmonize asipoenda gym wiki utasikia. Mbona aende gym sasa hivi? Anaumwa yule. Harmonize yule pale siku mbili asiende gym. Mama yangu, waandishi wote mtapata tabu mjini hapa. Mbona aende gym? Anaumwa, anafanya hivi, anafanya hivi. Kama Kajala siku mbili tu hajaonekana na Harmonize. Nchi mzima hii imekasirika. Au sio bana? Ehe. Je, siku Harmonize asivyoenda gym. Kuanzia mimi naamini kuanzia huko gym ndio.